Wazazi wangu, kaka na dada, wa ndugu wote, kanisa lote nzima nawapenda. Nampenda hata Dr. Benjamin, napenda watu wote mahali hapa. Sikilizeni nyote wimbo ninaouimba. Mungu anayenitendea makuu anastahili sifa. Sikilizeni nyote wimbo huu ninaouimba mimi Chance. Mungu anayenitendea makuu anastahili sifa. Mamangu alipopata miaka 9, mamaye akafariki. Mamangu akaendelesha shule na akawa mwana kwaya. Alipopata miaka 18 kaacha shule kolewa. Mungu kambariki mutoto mke aitwaye Imani. Kazaa wa pili ndiye mimi Chance nikiona. Nilipopata umri wa miaka 4 kaka sioni tena. Nikaenda Bwindi, waganga wakakosa magonjwa ndani ya macho, hata kwenye hospital mbalimbali hawakuona magonjwa. Nilipoeneza miaka 5 kanza soma kueri kwetu. Nilipofika Msekonde Humanite nikaacha masomo. Mungu kanipa karama ya kuimba na ya kutunga nyimbo, nikaanza tunga nyimbo za kumsifu na kumwabudu yeye. Kazaa watatu ndiye Charline kwa shida sana ai, mpaka muganga akakatala wasipige vigelegele. Naye Bwana Mungu faraja yetu katenda miujiza. Kisha saa 3 mganga akaruhusu wapige vigelegele. Haleluya. Watu wengi, watu wengi walimwambia mama, vipofu hawana faida, acha watoto wawili uende zako. Kwa upendo wake mwingi kwetu, mamangu kawajibu, siwezi watupa watoto wangu, Mungu Baba awajua. Mamangu akawa tena mjamzito na Mungu muweza yote akamubariki mutoto mume aitwaye Bienfait. Ombi mama analomba Mungu, sitaki tena kuzaa, lakini Charline na